Si wote, si ndio timu? Wamesema kwenye sasa anakuja yule mkubwa, si ndo mdhamini, si mtu gani? Anapita pale sasa. Sasa watoto wadogo kawaida yao ni nini? Si wanaamkia shikamo. Wa miaka 40 sasa naye kamvuka huyu anayepita. Yaani wa miaka 40 ni mkubwa kuliko mfadhili. Sasa anapita jamaa anafika pale hajaamkia. Akasalimia salamu ya kawaida. Akamwambia, wewe una miaka 18. Akamwambia, ndugu yangu, tuko kazini. Jua letu mvua yetu. Afadhali huyu kasema ukweli. Wakitaka kuendelea naye waendelee naye, wakitaka basi. Umeiba simu, umeokoka. Mara baada ya kuokoka umeiba. Kanuni na kutaka unayo, ukumbuke. Simu unayo na uliyomwibia unamjua yule pale, ila yeye hajui. Tuko pamoja? Cha kufanya nini? Unatakiwa uende umrudishie simu yake. Ndio wokovu. Tuko sawa? Hebu nikukumbushe, mimi nilipokuwa nimeokoka nilijua haya. Kuna vitabu vingi niliiba shule. Sawa sawa? Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Masudi. Nilimchukulia naye vitabu rukuki. Sawa? Na kuna udanganyifu fulani nilifanya shuleni. Ilibidi niende kwa Masudi nimwambie, ndugu yangu, mimi nimeokoka. Hivi vitabu nilikuibia. Sawa, nakurudishia. Unaotaka kunifanya nifanye, lakini ukweli ni kwamba mimi nimeokoka na hili wokovu ndio umenifanya nikurudishie. Hakufanya chochote. Nikaenda shuleni, jamani mimi nilisoma hapa, kuna kitu fulani nilisaidia lakini nilidanganya. Tuko sawa? Kwa hiyo umedanganya huko si wapi au umetubu, mpe taarifa. Kama bwana kweli ni kudanganya pale, lakini siko Manzese, niko Tandika na kadhalika. Dhambi zako zimefutwa. Kama umetubu dhambi zako kumaanisha kuziacha, dhambi zako zimesamehewa. Tano, umepewa uzima wa milele. Kama umetubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha na kuokoka, umepewa uzima wa milele. Umepewa uzima wa milele. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 12. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 12. Waraka wa kwanza Yohana 5:11 mpaka 12. Tumefika? Tumefika? Umefika? Waraka wa Yohana nilikwambia ukitoka kwenye Ufunuo ukirudi nyuma na waraka wa Yuda, ukirudi nyuma waraka wa tatu wa Yohana, ukirudi nyuma waraka wa pili wa Yohana, ukirudi nyuma waraka wa kwanza wa Yohana. Ukianza Mathayo unaenda Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, wa Korinto wa kwanza, wa pili, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi, wa Kolosai, wa Thesalonike wa kwanza, wa Thesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, wa pili, Tito, Filemoni, wa Ibrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana. Umefika? Yohana 5 mstari wa 11 mpaka 12 ninasoma. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa nini? Uzima wa milele. Na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Ulipotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliingia ndani yako. Tuko sawa? Swali, unaye mwana? Huna? Una uhakika unaye? Kama unaye, manake unao uzima wa milele. Ninao uzima wa milele. Nina uhakika. Sio nitakuwa na uzima wa milele. Biblia haisemi hivyo. Haisemi nitakuwa baada ya kufa. Tangu sasa hivi ninatembea nikiwa ninao.
Kwa mimi nikifa ninaenda naenda katika uzima ule ambao ninao tangu niko duniani. Tuko sawa? Kuishi maisha ya milele unaamua leo. Ndio maana watu wanaosema hakuna kuokoka hapa duniani, tutaokoka huko huko, ni waongo. Kuokoka ni duniani na kwenda motoni ni duniani. Kuamua uende wapi ni duniani. Kwa ukifa unaenda ulipokuwa tayari umepachagua. Unaenda kama ni motoni, mahali ambapo umechagua dunia ukiwa duniani, unaenda mbinguni ukiwa umechagua duniani. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, jambo la mwisho ambalo limetokea katika ulimwengu wa roho, umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na umeingizwa katika ufalme wa nuru. Umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na kuingizwa kwenye ufalme wa nuru. Umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, umeingizwa katika ufalme wa nuru. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Ukijua siri hii, ukijua kila kitu kinachotokea kina maana yake, kila unachoelezewa hapo kina maana yake, na ukikielewa maana yake kwa uzito, unatembea kama jasiri. Unatembea kwa ujasiri wa hali ya juu sana ukiwa hapa duniani. Sisi tuliokoka tunaitwa baba yetu anaitwa ni mfalme wa wafalme. Maanake wewe ni mtoto wa mfalme, ni kama alivyo mtoto wa rais. Mtoto wa rais pia anapewa ulinzi. Mtoto wa rais pia anapewa heshima ya hatari. Gari lake haliwezi kusimamishwa. Yeye ana ulinzi usiokuwa wa kawaida. Ukishajijua kama wewe ni mtoto wa mfalme, kuna package ambayo unapaswa utembee nayo. Ukijua unatembea kwa ujasiri, wala huwezi kuwa na wasiwasi. Wakolosai 1:13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mwana ni nani? Yesu. Alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza ndio kwenye ufalme wa shetani. Tuliokolewa kutoka kwenye ufalme wa shetani tukaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Tuliokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Nguvu za giza unazungumza uchawi, majini, mashetani, takataka zote, dhambi zote. Kwa kuwa tulitubu dhambi, tulihamishwa kutoka huko. Na sasa tumetolewa gizani, tuko nuruni. Tumetolewa kwa shetani, tuko kwa Mungu. Tumetolewa kwenye laana na mikosi na mabalaa, tuko kwenye baraka. Tumetolewa kwenye kurogwa, tuko kwenye kubarikiwa. Tumetolewa kwenye uchafu wowote, tuko kwenye hali iliyo salama kwa Bwana. Ukijua kwamba mimi niko nuruni, nguvu zinazotenda kazi katika nuru, hakuna mchawi, hakuna majini, hakuna nguvu za giza ambazo zinaruhusiwa kukuweza. Haiwezekani. Ili mradi tu uelewe hiki ninachokizungumza. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kinachokufanya wewe uwe huru ni ukweli. Unakuwa huru kutokana na kweli. Hii ndio kweli. Kweli ni nini? Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwako, ukaliamini, sio tu ukalikariri, ukaliamini. Issue sio kukariri maandiko. Tuna Waislamu wengi sana wamekariri maandiko, lakini wameyakariri ili kupinga. Tuko sawa? Wamekariri ili kupambana nayo, haiwasaidii. Wanarogwa kama kawaida, hakuna nguvu yoyote ya kuwatetea. Lakini tofauti ya hata shetani, sio kama unajua shetani ana maandiko kuliko mtu yoyote duniani. Unajua hiyo? Shetani anajua Biblia yote, anajua. Si unanielewa? Yaani iko hapa kichwani kwake, anaijua yote. Lakini kwa nini haimsaidii? Hatendei kazi hata neno hili moja. Biblia inasema wewe unaamini kwamba Mungu yupo, mashetani wanaamini na kutenda kwako. Na Yakobo 1:22, Yakobo 1:22 inasema tu iweni watendaji wa nini? Wa neno. Yakobo 1:22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Tukiwa watendaji wa neno, ndipo matokeo yaliyothabiti yatatokea kwenye maisha yetu. Amen. Wewe unayo dhambi? Mi sina. Sijui wewe. Kuna dhambi yoyote umeifuga ndani mwako?
Tunaamini tumetubu dhambi na kuokoka, tumesamehewa dhambi, tunaamini.
Amen.
Mbona wengine wasemi au bado ziko nyingine? Tunaamini tumetubu dhambi kwa kuonyesha kuziacha.
Amina.
Kwa hiyo maana yake hatuna dhambi. Kama au maana niseme hatuna dhambi, sina dhambi, maana nisije nikawajumuisha kumbe mwenzangu kuna mambo mengine mengine. Elewa, kama umetubu dhambi kwa kuonyesha kuziacha, umesamehewa dhambi. Huna dhambi. Na kwa sababu huna dhambi, tembea kifua mbele. Mawazo yoyote ya hapa na pale hayakufanyi utoke katika wokovu, ili mradi fanya haraka kutakasa. Usifanye dhambi kwa kusudi. Usifanye dhambi. Tulishajifunza mtu aliyeokoka hazini kabisa, hafanyi uasherati kabisa. Udanganyifu wa kusema kwamba yuko mtu mmoja alikuwa ananiambia yani mimi eti ndo ananiambia anavyomshauri mwenzake. Yeye anamwambia yule mwenzangu kwamba wewe si umeokoka, mbona unakuwa na wanaume wengi? Mimi namwambia afadhali mimi na mmoja tu. Nikamwambia hamna, na wewe mwenyewe unaenda motoni. Mtu aliyeokoka hawe hata na mmoja. Kama umeoa au umeolewa ni sawa, lakini hujaoa, hujaolewa, hujaoa, hakuna kuwa na yeyote. Nikamwambia hivi. Eti unajishauri, unasema afadhali mimi mwenzake, mimi na mmoja tunaona sitembei huku. Ukiokoka hakuna uzinzi kabisa, hakuna uasherati kabisa, hakuna ulevi kabisa. Tuko pamoja. Lakini ukijikuta umejikwaa eneo lolote, umewaza vibaya, umefanya hiki chochote, umeenda katika mazingira ya bahati mbaya, damu ya Yesu Kristo bado ingaliko. Iite damu ya Yesu Kristo, mwambie Bwana Yesu, naomba unitakase, sikudhamiria, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ukisema hivyo tayari unatakaswa na unaendelea na wokovu. Amen. Tutakapoimba wimbo huu, itakuwa ni wakati wetu kumwambia Bwana asante kwa jinsi ambavyo umenipa kitu cha thamani ambacho kimebadilisha kabisa historia ya maisha yangu. Kumbe haya yote yaliyotendeka yametendeka kwangu katika ulimwengu wa roho. Utamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kabla ya kwenda kumtolea Mungu sadaka. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru, ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru Baba wa mbinguni. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru,
Ninakushukuru Baba
ewe Baba,
wa mbinguni,
ninakushukuru, ninakushukuru ewe Baba wa mbinguni, kwa neno lako ninakushukuru Baba, ewe Baba,
ninakushukuru Baba ninakushukuru wa mbinguni.
ninakushukuru, ninakushukuru ewe Baba wa mbinguni. Mwambie Mungu asante kwa neno lako, mwambie, mtukuze Mungu kwa yote ambayo umejifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu li hai, nakuja mbele za uso wako Bwana, nasema asante.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai,
Umenifundisha mambo mengi ya ajabu ambayo Roho Mtakatifu nimeona uwezo wako wa pekee Bwana.
asante kwa Baba, asante Baba,
Baba, ninakuinua. Umenijulisha kwamba umenifutia dhambi zangu zote. Umenijulisha kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yangu. Umenijulisha kwamba umenipa uzima wa milele, wala sitapotea kamwe.
asante kwa Yesu. Wewe unastahili kusifiwa Bwana.
Baba, nakutukuza wewe Mungu wa mbinguni. Baba, nakuinua wewe mfalme wa wafalme.
Asante Mungu kwa ajili ya neno lako Bwana.
Ni nani aliye kama wewe Bwana wa majeshi?
Asante tunasema basi ni
Ni nani aliye kama wewe mfalme wa wafalme?
wewe
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, zaidi sana neno hili limeshuka kwa watoto wako walioko darasani, kanisani, mahali hapa, na zaidi sana tuna wale ambao wamefuatilia kwa njia ya mtandao.
wewe ni mtakatifu, wewe wewe wewe
Baba, nakutukuza kwa ajili yao.
wewe nipatie jina lako.
Bwana, umetujulisha neema yako isiyokuwa ya kawaida.
Baba, nainua jina lako kwa ajili ya neno lako
Baba, asante, ulituhamisha gizani, umetuleta nuruni.
Hukumu ya adhabu haiko kwetu, umetufutia makosa Bwana, hati ya mashtaka.